Tuanze na kauli.
Tuanze na kauli.
Gamondi amezungumza mambo mawili. Cha kwanza ni kwamba amesema hawana muda wa kupumzika. Siku 21, mechi 7. Cha pili amezungumza, nasema kwa maana ukisema kwa maana Yanga wanasafiri wanaenda kwenye viwanja mbalimbali, anasema kwamba Yanga hatujawahi kuwa na kiwanja chetu, viwanja vyote ni vya ugenini. Kwa maana yeye anaona kwamba sehemu zote yani hafeel kama yuko nyumbani kwa vile ambavyo vipo. Ukienda Azam Complex sio uwanja wao, Benjamin Mkapa kadhalika sio wa kwao, na viwanja vingine vyote sio vya kwao. Kwa hiyo hata huko New Amaan Complex, kwa maana yeye anaona ni sawa tu, ataenda kupambana kuhakikisha anapanda katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi. Kauli hii inamaanisha
Japokuwa kikanuni wanakuwa nyumbani ama wanakuwa wenyeji. Wakienda Benjamin Mkapa, ule ni uwanja wa serikali. Of course nao wanakuwa bado wapo ugenini, lakini kikanuni wanakuwa wenyeji. Kwa hiyo nimeweza kumuelewa vizuri Gamondi kwamba hiyo inakupa picha kwamba wao hawahofii kwenda kucheza uwanja wowote. Popote pale wanaweza kwenda kucheza na kuweza kupata matokeo yaliyochanya. Kwa hiyo nategemea Yanga wataenda kufanya vizuri, wataenda kucheza vizuri dhidi ya Singida Black Stars kutokana na wao kutokuwa na uwanja ambao wanauita nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni fakta ya kwanza, lakini nimemsikiliza vizuri hata Patrick Aussems na yeye anasema kwamba tunaenda kucheza kwenye uwanja mzuri, hivyo itatusaidia sisi. Of course ni kitu ambacho cha kweli, kwa sababu ukicheza kwenye uwanja ambao una support mpira kutembea kwa haraka, inakurahisishia wewe kama mwalimu zile mbinu zako kuweza kufanya kazi ndani ya uwanja. Mwalimu anapata shida endapo anakuwa ametengeneza game plan, alafu uwanja unakuwa hausaidii ile game plan kuweza kutekelezeka ndani ya uwanja. Kuna kitu kinakuwa kinamsumbua mwalimu kimipango. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zina wachezaji wazuri. Wachezaji ambao wanacheza Singida wanaweza sio na majina makubwa kama wanaocheza Yanga, ama wanaweza sizungumzwa kiukubwa kama wachezaji ambao wanacheza Yanga, lakini bado ni wachezaji wazuri sana. Ukiangalia wameongeza na kocha mzuri mwenye uzoefu Patrick Aussems, kocha ambaye ana uwezo wa kimbinu, lakini ametengeneza timu yake ambayo inacheza very objective football, ikiwa inacheza kwa mlengo wa kupata matokeo yaliyochanya. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, wanakutana makocha wakubwa, wanakutana. It's odd kwa nini mpaka leo hii klabu ya Yanga bado haijafikiria kuwa na uwanja wao ama hawajaanza kuonyesha jitihada zozote za kujenga uwanja wao. Tunafahamu walipewa kiwanja kule Kigamboni, lakini bado hatuoni harakati ama michakato yoyote ya kuanza ujenzi wa kiwanja. Kwa hiyo Gamondi alichokisema ni kama ametupa jiwe gizani kwa viongozi wake kwamba guys, timu kubwa tunapaswa kuwa na uwanja wetu.
Okay, twende kiufundi. Itakuwa ni mechi aina gani? Maana naona kuna swali hapo lilikimbia ghafla. Naomba turudi huku sasa kiufundi.
Yeah.
ukizingatia pia na ugumu wa ratiba.
Singida wanaongoza msimamo. Yes, Singida wanaongoza msimamo alama 22, Wananchi wanashika nafasi ya pili alama 21. Gap ni alama moja pekee. Lakini kwenye game wamezidiana. Mmoja na game 8 ambaye ni Singida, Yanga na game 7. Ukijaribu kuangalia pia kwenye magoli ya kufunga wamezidiana goli moja. Singida akafunga goli 13, Yanga akafunga goli 12.
12.
Kwenye kuruhusu ndo Yanga hajaruhusu goli lolote, lakini Singida akaruhusu magoli matatu.
Yeah.
Tactical ni game ya aina gani unavyotizama kuanzia uzito wa makocha, mabenchi ya ufundi kiujumla, wale wanao contain mpaka kwa kocha pamoja na vikosi?
Yeah, ni mechi moja ambayo itakuwa very entertaining kwa sababu zifuatazo. Zinakutana timu mbili ambazo zinacheza mpira aina mbili tofauti kabisa. Yanga wanacheza aggressive game, wanashambulia kwa pasi fupi, wanapenda sana mpira uwe wa kasi, huku Singida wao wanashambulia kwa mipira mirefu alafu wanacheza objective football.
Yes.
Hawapigi pasi nyingi, distribution ya wachezaji wao kwenye eneo la kushambulia na kuzuia liko very perfect. Wanashambulia na watu watano, sometimes sita, inategemea na situation, huku wanazuia na watu watano na sometimes sita, inategemeana tu na kipindi cha mpira. Sasa tuanze na upande wa Singida, style yao ya coordination. Elvis pamoja na Arthur Bada huwa wao wanaongezeka kwenye box. Ili coordination ya wao wawili either ita result kupigwa cross ama ita result kupigwa penetration pass ambayo itawakuta watu wawili kwenye box ambao nao wakicoordinate wanaweza wakapigana pasi moja mbili tatu ambazo zikazalisha bao. Kwa hiyo tayari yule ni kwa mfano imetokea upande wa kulia. Upande wa kushoto the same situation. Akipanda bwana Ande, Maruf Shakia anasogea kwenye ile eneo, anaenda kuongeza numbers pale overload, wana coordinate either ipigwe cross ama Maruf apate mpira, apate space, a drive mpira uje katikati ya box. Lakini at the same time kuna mtu ambaye katikati huwa mara nyingi anaitwa Emmanuel Keyekeh anayecheza kwenye ile eneo la katikati. Huyu huwa ana act kama spearman. Muda ambao Maruf Tchakei anakuwa ametoka kwenye lile eneo, yeye anakuwa kama namba 10 kivuli ambaye analisogelea zaidi eneo la wapinzani, ili sasa ikitokea either kuna rebound ama kuna pasi ambayo inahitajika ipite eneo la katikati kabla ya kufika kwenye box la mpinzani, Kayeke ndio amekuwa akitumika kwenye hiyo role. Lakini kuna muda huwa anaanza na Israel Mwenda ambaye Israel kuna muda anamtafutia balance sana sana pale anapohitaji defensive priorities, kwamba naenda kukaba zaidi. Sasa ukishaangalia hii wastani wa watu wanaocheza, kumbuka kuna watu wawili wamebaki hapa katikati ambao hawa huwa wanaungana na masenta back wawili wa Singida ambao either ataanza ni Trabitra ama Atrabi ama pamoja na Kennedy Juma au yoyote ambao wataanza pale nyuma wawili. Wanaungana na hawa viungo wawili tayari pale nyuma wanakuwa na watu wanne ambao hawa huwa hawatoki kwenye lile eneo la chini. Yaani fanya ufanyavyo, Singida pale chini watakuwa na watu wanne. Ikitokea sasa wale fullbacks wawili hawajapanda, wakirudi nyuma wanne jumlisha wawili tayari pale nyuma wanakuwa watu sita. Hiyo idadi ya magoli waliofungwa matatu hawajafungwa kwa bahati mbaya. Hiyo idadi ni ndogo sana, sio kwa bahati mbaya, kutokana na idadi ya watu ambao huwa wanacheza kwenye eneo lao la kuzuia.
Okay.
Kwa hiyo distribution namba 9. Kwa ukiangalia hapa tayari wanakuwa na almost watu watano kwenye zoni ya mpinzani. Hii mara nyingi huwa inawapa faida moja, kwamba kuna muda mpinzani anakuwa limited kutoka kwenye eneo lake la kuzuia, kwa sababu ukisema tu utoke ukamshambulia Yanga, wao wako watano pale, wakipata tu mpira wanakuwa wengi kuliko nyinyi.
Muda mwingine wanaweza akawa hata sita hata mafullbacks wao.
Yes, kuna muda wanaongezeka mpaka sita, either pia kuna Mudathir, kuna muda anaongezeka kama spearman.
Boko Tomonga.
Wale mafullbacks wa Yanga mara nyingi huwa waingii ndani. Mafullback wa Yanga mara nyingi huwa wanabaki kwenye, wanatanua uwanja kwa ajili ya hizo kupiga cross and so on.
Wanatanua uwanja.
Lakini kuna mtu ambaye ni spearman ambaye ni Mudathir. Wewe utawakaba hawa wengine wote. Mudathir atakapoongezeka either watakuwa wamekuzidi idadi ama atakuja muda ambao hau anticipate, atapokea pasi atafunga. Kwa hiyo sasa Yanga wanacheza na idadi ya watu wengi kwenye zoni ya mpinzani. Singida yeye hana noma kucheza na watu wengi kwenye zoni yake kwa sababu wale wanne wanaobaki kule juu wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi na kufunga. Kwa hiyo sasa game ya kesho kwa namna ilivyo, nafasi hazitokuwa nyingi.
Hazitakuwa nyingi.
Yani ni game ambayo Yanga anapenda hiyo kutengeneza nafasi nyingi, lakini kesho atakuwa limited kwenye kutengeneza nafasi. At the same time ya Singida naye hatotengeneza nafasi nyingi kwa sababu defense line ya Young Africans mara nyingi huwa hairuhusu watu kusogelea zaidi kwenye lango lao.
Okay, kwa hiyo Okay, tutashuhudia game ikiamuliwa na set piece, fouls hizi, penalty.
Ya, hiyo ni moja kati ya factor muhimu sana ambayo
Kutokana na ugumu wa utengenezaji nafasi, style of play ya team.
hiyo ni moja kati ya factor muhimu sana ambayo huwa imekuwa ikiwabeba Young Africans kwenye msimu huu. Kwamba the moment ambapo watakutana na mpinzani ambaye anawalimit kwenye kutengeneza nafasi, wao wanatumia set piece. Game iliyopita Yanga akashinda goli moja. Goli limetokana na mipira aina hii, mipira ya set piece, inapigwa kona, mnajichanganya kwenye box lenu, Jean Baleke huyu hapa amefunga.
Set piece.
Game ya Ken Gold the same, wanamlimit, inapatikana set piece, wanakufunga.
Ken Gold.
Kwa hiyo Yanga wana hiyo hatari kwamba yes, game ya JKT pia
Simba, mechi ya Simba.
Time, kwa sababu wanapokutana walimu ambao wana experience ya ligi husika, wanajua namna kuweza kushinda michezo ya ligi husika, inaleta ugumu kwamba pale sasa mtakuwa mnashindana kwenye vitu viwili. Cha kwanza inakuwa kama mnacheza draft, weka kete yako na mimi naweka ya kwangu, kwa sababu wote mna experience. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kusomana. Unajua kazi ya ukocha ni wewe kufikiria anachokifikiria mwenzako, alafu mjibu kwa lile swali analoweza kuuliza na wewe muulize swali. Hiko ndo kitu ambacho nakitegemea kwenda kukiona kesho kati ya Patrick Aussems dhidi ya Gamondi, makocha kuulizana maswali kimbinu. Sasa ikishashindikana kimbinu kwamba kila mtu kacheza kete yake mpaka ya mwisho, ngoma imeenda draw. Sasa pale ndipo inapokuja mchezaji mmoja ambaye ana uwezo wa kustep up na kuibeba mechi. Hapo ndipo sasa ubora, utofauti wa ubora wa mchezaji A na B unapokuja kuonekana. Kuna muda makocha anaweza akawa ametai kimbinu kabisa na hakuna suluhisho kimbinu katika huo mchezo. Sasa pale ndipo wachezaji wakubwa wanapo emerge kwamba okay, tumeshindwa kimbinu, game imekuwa ngumu, tumeshindwa kuwafungua wapinzani, hebu mimi sasa nijaribu kubeba hilo jukumu la kuweza kuwalazimisha wafanye makosa ili tuweze kuwaadhibu. Hapo sasa ndipo moment za wachezaji wakubwa wanapoonekana. Mtu kama Max atajaribu kuibeba timu, mtu kama Pacome atajaribu kuibeba timu, mtu kama Aziz Ki. Yani kuna vitu atajaribu kuvifanya exception ili kuweza kuwa tofauti na wapinzani. Lakini upande wa pili pia Singida kuna hao wachezaji ambao hata kama game itakuwa iko ngumu, wao wanabeba majukumu kwamba okay, game imeshindikana kikawaida, kimbinu tumetai, mimi najaribu kuweza kuwafungua wapinzani. Maruf Tchakei. Games ambazo ukiwa una kadri muda unavyozidi kwenda unakaribia kucheza ule mchezo, kuna kitu kinaitwa hofu kinakuingia kwamba naenda kucheza na watu fulani. Kadri muda unavyozidi kwenda unakaribia kucheza ule mchezo, kuna kitu kinaitwa hofu Kinakuingia kwamba naenda kucheza na watu fulani. Kwa hiyo yani unaenda mbali zaidi, lakini mwalimu akija akakwambia, "Oh, bwana, hii ni mechi tu kama mechi nyingine." Kwa hiyo the way unavyo approach ile mechi inaweza ikawa ni mechi kubwa, lakini wewe ile pressure yako ukaishusha, unasema, ah, nimesha kucheza mechi nyingine, nimesha kukutana na wachezaji wa aina hii, kwa hiyo ni mechi kama mechi nyingine. Kwa hiyo ile ni mwalimu ametoa statement kuweza kuwashusha pressure wachezaji wake, kuona kwamba tunaenda kucheza na Yanga, yes, mabingwa wa ligi kuu ndio, mabingwa watetezi ndio, lakini hawafungiki. Wanaweza kufungika. Je, wao wanacheza mbinguni? Hapana, tunacheza uwanja mmoja. Je, wao wanacheza 22, sisi tunacheza 11, wote tunacheza idadi sawa. Kwa hiyo Patrick Aussems ametumia statement ya kuweza kuwatengeneza kiakili wachezaji wao, kuwaondoa hofu kwenda kukabiliana dhidi ya Yanga.
Okay, anyway.